Amefunga ni yeye na watu wake. Mimi nimemkataa, sitaki.
Hey, atafunga huyo ni mtamtamani.
Nasemaje? Afunge mpaka afunge tena, ila mimi nimekataa. Doumbia nimegoma. Kuna dhambi nyingine za kuziepuka tu. Yaani aliyomleta Doumbia, yani hana tu, yule huyo mtu atakuwa apewe kesi ya uhaini.
Kwa nini?
Yes, ametutapeli. Au Doumbia ndo au yule jamaa haitwi Doumbia. Atakuwa na jina lake. Haiwezekani. Yaani ni big problem. Mchezaji umetoka kuscore magoli 17 kwenye ligi yenu. Wewe ndio top scorer, sijui wa Mali. Unakuja hapa unarukaruka. Yaani sikiliza, au Doumbia alikuwa ni mwanariadha.
Au hawampi pasi?
Haya, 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 haya. Wewe unataka apewe pasi gani mama?
Nimeuliza au hawampi pasi?
Wewe umeona hapewi pasi?
Mbona Rwanda alifunga?
Ah.
Mbona
Amecheza mechi ngapi bwana Doumbia? Natamani awe anajua Kiswahili. Amecheza mechi ngapi?
Sasa hivi si nne?
Sio mechi 4. Doumbia amecheza mechi 8.
Ah, mimi naongelea kwenye ligi.
Sasa toka huko, toka aje tumjue. Yeye ndo mwana bwana Osmani Bey sijui. Kacheza mechi 8. Amefanya nini?
Kafunga magoli mawili.
Yapi?
Si Rwanda
Ah ah, hatutaki sisi.
Ameyataki.
Sisi hatutaki.
Haina faida nini?
Hatuwezi kwenda kimataifa na aina ya mshambuliaji kama huyu.
Ndio mnaenda
Lazima sisi tuombe tu, sisi ni haki yetu kutoa maoni yetu na hamna mtu anatukataza. Ni maoni yetu sisi ndo tuna Doumbia ndio mchezaji wetu sisi. Sisi si wanachama tumesajiliwa, tunatoa maoni kwamba bwana Doumbia wamepigwa. Kama kuna mtu alipewa hela usajili wa Doumbia ameila, huyo alo hapa ameila. Nani ananipigia? Sijui unanielewa? Eh.
Ameila sasa kafanya.
Sasa huoni tumetapeliwa?
Mpeni muda mchezaji.
Muda gani?
Mpeni muda.
Wewe Mungu wangu, wewe utampa muda. Watu wanasema eti tumtie moyo. Moyo upi unamtia Doumbia? Umpe moyo wako Doumbia ufe. Ah we. Ah ah.
Bwana mtoto mwema.